Iko mahali pazuri. Kitu tu imenishangaza ni kwamba kuna wanasiasa ambao wamefanya sasa ikuwe tabia yao ni kuongea fitina kutoka asubuhi mpaka jioni. Wanaongozwa na ule mtu ambaye tulifukuza, anaitwa ule mzee wa Munyoro. Na mimi nimeambia watu huyo mzee nimemsikiza mpaka mimi naona sasa pahali amefika, afadhali awekwe kwa gari apelekwe hospitali aangaliwe kichwa. Ile maneno ambaye anaongea mzee ambaye ameserve kama deputy president, hata kama ni miaka 2 peke yake, hawezi kuwa anaongea maneno ya upuzi na utoto kama ile Rigathi Gachagua anaongea kila Jumapili. Na kile inanishangaza ni kwamba hiyo maneno inaongelewa kwa makanisa. Ningependa hata kuhimiza makanisa yetu. Wewe saa ile unaalika mtu na unajua hatoi mchango, hatoi sadaka, hakuji kusema chochote ya kusaidia kanisa, anakimbia tu kanisa kumwaga fitina na uongo the whole time, na wewe unamwalika akuje afanye mambo kama hiyo. Hata wewe kama pastor sidhani unafanya heshima ile ambayo inafaa. Hii maneno ambayo unaongelea yote ati oh, hii ilikuwa, hii ilikuwa. Wakati wewe ulikuwa deputy president, mbona huko unasema hiyo maneno? Saa hii ndio umegundua ati kuna sijui nini ama nini. Mimi nataka nikuhakikishie program zote za serikali kuanzia SHA, affordable housing na nini na nini zitafaulu kwa sababu mipango hiyo imepangwa kwa manufaa ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Na usitutishe tishe ati unatuambia oh, sijui mambo mtaenda one term. Sasa wewe mwenyewe uliserve quarter term, unaambia nani mambo ya one term? Hiyo vitisho yako baridi peleka huko. Na unajua nimeangalia mpaka nimeambia rais, karibu wengine tunaambia rais kama wale unashindana nao ni hawa akina Kalonzo, Wajackoyah, Wamunyoro, Eunice Wamalwa, sijui nani na Wakora. Hiyo race hata mimi peke yangu hawawezani na mimi. Wachana na maneno ya rais, asipoteze nafasi kujibizana watu kama wale. Rais apange mpango ya Kenya, apange vile atajenga barabara, vile SHA itatembea isaidie Wakenya wote, vile atajenga soko na manyumba, vile madawa itafika kwa hospitali, vile atainua kilimo ya wananchi wa Kenya, mambo ya kahawa, mambo ya chai, mahindi, vile atafikisha maji. Hii ya siasa ya fitina ya wadogo wadogo atuachie tunyoroshane nao, sababu wale hata sio saizi yake. Hata mimi sifikiri hao ni saizi yangu. Ingawaje bado niko mdogo kwa miaka, nikiangalia wale watu hakuna kitu pale. Hata mimi mwenyewe naweza fyekana nao. Lakini wacha waendelee waongee ile wanataka kuongea, sababu Kenya ni nchi ya demokrasia. Ile tu wasifikirie ni kwamba nchi hii bado kuna watu wajinga. Hakuna wajinga katika taifa la Kenya. Wakenya wanajua kutofautisha kati ya viongozi wale wanajua kupanga mipango ya maendeleo na wale wanajua kuendesha fitina na siasa ya chuki na ukabila ambayo watagawa taifa letu la Kenya.